Serious injuries after he was reportedly sodomized at a Baharini area in Eldoret town. The child was found bleeding moments after he was seen leaving a house belonging to a suspect who is yet to be arrested despite the matter being reported at Baharini police station. Elvis Kosgei now reports from Uasin Gishu with this very unfortunate story.
Baharini area, Uasin Gishu County. Last week, the little boy's mother told the police that his kid was playing in the neighborhood before he gained entry into the suspect's house. According to the eyewitness, the child was found bleeding from his behind minutes after he was seen coming from the suspect's house. His mother was among the first people who arrived at the scene and recounts what he saw that fateful morning.
Alisodomize mtoto, alishikwa siku hiyo ya Monday na akaweza kupelekwa baharini. Kupelekwa baharini, tukafuatilia process yote, P3 ikajazwa, hata niko nayo duplicate. Daktari aliandika ripoti yake vile mtoto aliweza kusodomiziwa na kila kitu tukaweza kufuatilia ikakuwa tayari. Tukaachia polisi hiyo upande huo wakamilishe.
He was rushed to Huruma Sub-County Hospital and later to Moi Teaching and Referral Hospital, where the medical results indicated that the child had been sodomized.
Polisi aliweza kunipigia simu kuniambia waliachilia mshukiwa na cash bail. Nikamuuliza wanamwachiliaje na cash bail? Na mimi najua mtu akishikwa kisa kama hiyo, sababu sio kesi rahisi hii, ni criminal capital offense. Huyu mtu alifaa afikishwe kotini, koti iweze kuamua hatima ya mtu kama huyu, sababu mtu ni dangerous kuwa hata nje kwa watu, sababu hii kisanga inamaanisha si siku ya kwanza kufanya hii, ni kitu ameishi kufanya, ni ile siku ya mwizi ni 40 akaweza kupatikana siku hiyo, manake hiyo siku mtoto alirepiwa, alitolewa kwa nyumba yake akilia.
The mother claims that police at Baharini Police Station have been compelling her to drop the case and find other ways of resolving the matter.
Polisi wakuwe watu wa kufanya kazi kulingana, wasikuwe wanyama. Hii ni kitu ya unyama bwana, imefanyiwa huyu mtoto, na huyu mtoto ni mdogo, ni 1 year 2 months, na huyu mtoto hawezi ongea. Mtoto alifanyiwa kitendo kibaya sana, kibaya sana.
Suspect apate kuchukuliwa hatua za kisheria na apelekwe kotini.
The director of Center for Human Rights and Democracy Organization, Jacob Ngetich, now wants Uasin Gishu Police boss Augustine Thumbi to intervene.
Sisi tukiwa shirika la kutetea haki za binadamu tutafuatilia, na pia kuna hatua ambaye sisi wenyewe tutachukua baada ya uchunguzi wetu kuhusu wale ambao wanahofiwa ya kwamba walijaribu kutatiza haki ya huyo mtoto.
The family is, however, concerned about what they term a slow response from the government officials in handling matters of this nature. Elvis Kosgei, KTN News, Uasin Gishu County.
That is such a sad story. I mean, 1.5-year-old child, just unbelievable. Let's focus attention now to Nairobi and the day.